Mtazamaji popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa. Asante sana kwa kuendelea kutazama taarifa na vipindi kupitia KTN News. Mimi naitwa Ali Manzu. Hivi sasa kipindi hewani, mtazamaji, kama anavyokiita mwenyewe Chembelecho Nabiso ambaye namshikia siku ya leo, ni kwamba ni kipindi bab kubwa Afrika Mashariki kinachojulikana kama Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinaangazia siasa zinazoendelea hususan katika sehemu hii ya Afrika ya Mashariki na kadhalika. Na leo ikiwa ni tutasema Jumapili ya kwanza katika mwezi huu wa Machi, wa kawaida tunaangazia masuala ya utendakazi wa wanahabari, shughuli zao wanaendelea vipi, changamoto ambazo zinazojichipuka katika kizazi cha sasa kwa wale ambao ni wanahabari katika siku za hivi karibuni, ni baadhi ya changamoto zipi ambazo zinazowasumbua na namna gani ambapo tunaona kwamba hii tasnia kule ambako inakoelekezwa hususan sehemu hii ya Afrika ya Mashariki. Karibu kwenye kipindi hiki basi leo ukiwa nami Ali Manzu, na hapa studio bila shaka na mwanahabari mwenzangu ambaye mara nyingi sana tunafanya kazi pamoja kushirikiana katika masuala ya udhibiti wa meza ya habari na pia viwanjani kwenda kuleta taarifa, hususan taarifa ambazo unakuta mara nyingi anaingia katika sehemu ambazo unakuta ni kama sehemu ambazo ni maji makuu, yani si rahisi sana watu kwenda kule na kuchukua taarifa kama hizo, taarifa za upekuzi kando na taarifa za masuala ya siasa ambazo amekuwa akifanya. Asante sana Duncan Khaemba kwa kuweza kufika siku hii ya leo kaka.
Nashukuru.
Vyema, naona bota imekuingia vizuri sana. Mtazamaji, vile vile kipindi hiki cha Siasa za Kanda kama unavyofahamu kinaangazia masuala mbalimbali katika eneo hili la Afrika ya Mashariki, na ndiyo maana jioni ya leo pia tumepata fursa ya kuweza kushirikiana na wanahabari wenzangu ambao wanafanya kazi sio tu hapa Kenya peke yake bali pia ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Kutoka katikati mwa jiji la Nairobi pale pia tuna studio zetu. Ni naye mwanahabari mwenzangu ambaye nakumbuka tuliwahi kufanya naye wakati mmoja tukiwa viwanjani maeneo ya Mombasa kule ukanda wa Pwani. Walikuwa mbele yetu lakini wamesonga zaidi na ni mwanahabari wa kujitegemea hivi sasa. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo Terryana Mwadzaya katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Karibu.
Shukran sana.
Vile vile kutoka jijini Dar es Salaam, aise, poleni sana kwanza kwa ndugu zetu, majirani zetu hapo nchini Tanzania. Ninaye mwanahabari mwenzangu ambaye atatupa taswira ya namna siku ilivyoenda hususan katika kipindi hiki cha wiki ambapo walikuwa tasnia ya wanahabari kidogo walikuwa naomboleza kifo cha bwana mmoja ambaye amesimama sana katika masuala ya utendakazi wa wanahabari kule nchini Tanzania. Rajabu Hassan, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo ukiwa katika maeneo ya Dar es Salaam hapo Tanzania. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Ali Manzu, ni kweli ni msiba mkubwa hapa.
Vyema. Vyema kabisa, tutakuja kuzungumzia namna ambavyo vyombo vya habari walishirikiana katika kupeperusha taarifa za marehemu Ruge Mutahaba ambaye alifariki Afrika Kusini na kurejeshwa, mwili wake kurejeshwa hapa ama nchini Tanzania. Lakini pia kutoka jijini Kampala, kutoka kwenye lile shirika ambalo tunafanya nao kazi sana la NBS, shirika ambalo pia waliwahi kutuletea wakati mmoja matangazo yao kwa njia moja kwa moja kuhusiana na machafuko yaliyokuwa yakiendelea kule nchini ama jijini Kampala nchini Uganda. Asante sana Sam Paul, tunakupata vyema kabisa. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Siasa za Kanda.
Asante sana Ali Manzu.
Vyema kabisa, basi tutakuja moja kwa moja baadaye kuweza kushika mada. Nadhani mnatupata vyema kabisa. Mada ambayo tunayoizungumzia siku hii ya leo bila shaka ni utendakazi wa wanahabari pamoja na vyombo vya habari, ambavyo bila vyombo vya habari unakuta mara nyingi wanahabari hawako mahali. Je, tunaelekea wapi katika karne hii tulionayo? Tukianza hapa kwanza na Duncan Khaemba.
Asante sana mwenzangu Manzu, mwendesha kipindi. Nashukuru kwa fursa hii kidogo niweze kuzama katika siasa za kanda, japo tunazungumzia utendakazi wa wanahabari.
Naam.
Kwa muhtasari, ukiangalia vyombo vya habari kidogo kuna wale ama kuna mtizamo ama kuna hisia kwamba kuna kufifia kidogo, manake kuna vile jinsi mambo yanavyozidi kugeuka, kukengeuka, kuna mitandao ya kijamii. Ule mwanya ambao kitambo wanahabari walikuwa nao, wao ndio walikuwa kusema kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanawekwa nje wazi ama kutangazwa, Ilikuwa ni vyombo vya habari pekee, lakini kwa sasa kutokana na jinsi mambo yamegeuka, utandawazi, mambo ya mitandao ya kijamii, kidogo ni kana kwamba fursa hiyo inaendelea kuwa finyu, na kumaanisha kwamba sasa inabidi wanahabari, vyombo vya habari, wadau waweze kutafuta mbinu nyingine na kurejelea ama kureclaim ile nafasi ambao walikuwa nayo ya kipekee ambayo tunaita kwa Kiingereza privileged, ya kuwa na ile fursa ya kuwa wa kwanza kuweza kutoa taarifa na kuzieleza kwa kiwazi. Lakini kwa sasa hivi kidogo ukisinzia basi mitandaoni, katika mitandao ya kijamii zimeenea kote. Kwa hivyo kuna kidogo ile unaweza sema ushindani mkubwa ambao unaibuka, na sasa inabidi wanahabari waweze kutafuta mbinu zaidi ili kuona kwamba tasnia yenyewe inarejesha hadhi yake ya hapo awali.
Ndio.
Kumbuka kwamba mbali na pengine idara ya vyombo vya usalama na kanisa, wanahabari ama tasnia ya wanahabari ilikuwa ndio inaaminiwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo swali ambalo tunafaa kujiuliza, bado hali ni hivyo ama kidogo imefifia?
Vyema kabisa. Unakuta siku hizi pia umeanza vizuri na kutaja mitandao ya kijamii kutokamana na utandawazi ambao umekuwepo, na unakuta wananchi pia wanageuka wanakuwa wanahabari wenyewe, wanapiga picha, wanaitundika kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Hii ni fursa nzuri, lakini ingawa kwa upande mwingine inakuwa changamoto kwa vyombo vya habari ambavyo vimejiendeleza vyema kabisa. Labda tusikie kutoka Tanzania, manake Tanzania kidogo uhuru wao uko tofauti na hapa Kenya. Labda Rajab, upande wenu huko, siku hizi tumeona upande wa Tanzania wengi vijana wanajitokeza, madamu amepata kamera yake anaweza kupata kama ni mtandao ule aingie pale na kupeperusha taarifa zake. Hii linadhibitiwa vipi nchini Tanzania kuhakikisha kwamba yale maadili pia lazima yanaandamana na shughuli yenyewe? Rajab, sijui kama unanipata na kuuliza upande wenu wa Tanzania, vipi udhibiti wa vyombo vya habari inapofikia wakati ambapo unakuta mtu yoyote tu labda amepata kamera yake anaweza ingia kwenye mtandao wa kijamii na kupeperusha taarifa zake? Hapa tukiangazia swala la maadili, vipi serikali ama hata vyombo husika wanaangazia zaidi swala hili?
Mamlaka zinazohusika hapa nchini zimeweza kushughulikia swala hilo, japo sio kwa kiasi ambacho tunaweza kusema kwamba tatizo limekwisha, kwa sababu tupo katika dunia ambayo mwananchi pia anajiona kwamba naye ni mwanahabari, anaweza akapata tukio fulani na kisha akashirikisha na watu wengine kupitia mitandao ya kijamii. Serikali ya Tanzania imeweka mikakati kadha wa kadha pamoja na kutunga sheria mbalimbali katika kudhibiti hilo, na pindi mtu atakapopatikana na kosa la kusambaza ujumbe ambao unatia hofu, basi ana adhabu kali ya kifungo pamoja na pia kutoa faini. Vile vile waandishi wa habari wenyewe pia ambao watakiuka miiko ya uandishi wa habari pia wamekuwa na sehemu yao ya kimaadili ambapo mwanahabari anaweza akalipa faini ama akaenda jela kwa kifungo kwa pindi atakapotoa habari za kupotosha. Kwa hiyo hayo ndio masuala ambayo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mamlaka zake imeweza kufanya katika kuhakikisha kwamba habari zinazomfikia mwananchi zinakuwa ni za kweli na zile ambazo hazina uzushi ndani yake.
Vyema kabisa, naona kuna udhibiti hapo kiasi upande wa Tanzania inapofikia masuala kama haya, kuingia kwenye ule utandawazi ama kwenye mitandao ile na kuhakikisha taarifa zinapeperushwa kwa njia moja ambayo inakuwa inastahili na inakubaliwa katika jamii. Upande wa Uganda kule tunaye mwanahabari mwenzangu Sampol Nakhaima ambaye anatoka lile shirika la NBS. Labda upande wenu huko wa hali inakuwa vipi Sampol, wakati ambapo nakumbuka kuna wakati kulikuwa na tatizo baina ya serikali na raia, hasa katika ule uhuru wa kupata mitandao wazi kwamba wanaweza kufanya chochote kupitia hii mitandao ambayo wameachiwa na hata kuona kwamba internet inapatikana kwa urahisi. Hapa hali iko vipi hivi sasa katika kuhakikisha kwamba taarifa zinapeperushwa kwa njia inayofaa bila ya udhibiti wowote labda ama kukanyagiwa?
Asante sana Almanzu kuzungumzia hilo jambo. Ni kwamba kuja katika upande wa mtandao ina wakati wake. Kuna ule wakati ukifika, yani kama kuna jambo ambalo serikali inajua ya kwamba hili linazingatia mambo na security ya nchi, hapo utaona ya kwamba mitandao inaweza rudishwa chini. Tukikumbuka wakati tuseme kama wakati wa elections, hapo wakati tulikuwa tukipiga kura, mitandao mingi, yani tuite social media mingi ilikuwa imefungwa, na ilikuwa ya kwamba kusema pengine kuna mambo mabaya yenye yanapeperushwa hapo, kuna yani sensational journalism ambayo inaendelea hapo, alafu hiyo ilikuwa kama threat kwenye serikali. Lakini kutokea hiyo wakati, siku hizi ni ile yani kupitia wanapitia katika wenye vyumba vya habari, yani the owners of these media houses watakuja ili watazungumza na mwenye chumba cha habari atakuja wapatie maelezo ya kwamba kukifika wakati kama huu, yani ikiwa inahusu jambo kama hili, lazima uende polepole, lazima ujue la kuchapisha, juu mpaka serikali imeweka wale tuwaite spies wenye wanafuata wanahabari kibinafsi, watataka kujua ni nini unapeperusha, ni nini unaandika, kama kuna jambo linaendelea katika nchi, ni nini unaandika juu hilo jambo. So imefika wakati mpaka unapata wenye vyombo vya habari wamekuja na zile yani tuseme guidelines. Wewe kama mwanahabari unafanyia chombo tuseme kama NBS. NBS for example, tuna guidelines ya kwamba lazima ukiwa unachapisha chochote katika hata tuseme personal account yako, una blog yako, unajaribu kuweka kitu yoyote, lazima uzingatie hizo guidelines. Outside that utasikia simu imekufikia, umeitwa. So kuna ile tuseme yani censorship ya kutosha, na sana sana wanafuata sana wanahabari juu wanajua hawa ndio wanajua mambo.
Vyema kabisa Sampola, asante sana kwa taswira hiyo ambayo umetupa kutoka upande wa Uganda. Bado tutaendelea kujadili mambo mengi zaidi, hususan changamoto ambazo mnazozipokea hivi sasa, hususan mataifa kama vile ya Tanzania pamoja na Uganda katika kutekeleza wajibu wenu. Lakini naye pia mwanahabari wa kujitegemea Terryana Mwadzaya ambaye hivi sasa yeye anashughulika tu na mambo mengi, hususan katika kuhakikisha kwamba hii tasnia hii inakuwa inasonga mbele kabisa. Upande wako wewe kama mwanahabari wa kujitegemea, labda utupe pia upande wako ni mambo gani ambao unadhani ni kana kwamba kidogo yanakuwa ni pingamizi katika kutekeleza wajibu wako kama mwanahabari wa kujitegemea?
Naam, asante sana Manzu. Kwa upande wangu, mtu anaweza kuona kuwa mwanahabari wa kujitegemea inabidi awe na ari zaidi na ukakamavu, manake unafanya kazi bila ya kushurutishwa. Kwa hiyo inabidi unajikakamua vilivyo. Kama ni vyombo unajitafutia mwenyewe, utajipanga vile kwa kazi, alafu utazidi kujihusisha na mashirika ya wanahabari, manake lazima uwe pale mstari wa mbele kuhakikisha kuwa unafanya kazi kulingana na sheria.
Kando na sheria ndio na kanuni ambazo zimewekwa hivi, kwa wale ambao wanaojitegemea, kazi zenu zinaonekana wapi?
Naam.
Na kando na kuonekana pia, je, mnajivunia ile jitihada ambayo mko nayo katika kuhakikisha kwamba mnashiriki katika tasnia, katika uendelezi wa tasnia eneo wanahabari?
Naam, mitandao ya jamii imekuwa ni kielelezo kabisa. Maanake mtu atasema au wanahabari wengine, mtu atasema kuwa wao mitandao ya jamii inatumika kupeleka habari kwa kwanza, lakini mwanahabari wa huru anatumia mitandao ya kijamii. Kama mimi hutumia mitandao ya kijamii kupeana habari pale kwanza, na ikishaonekana pale, shirika ambalo litanuia kuchukua ile habari litaweza kunitafuta na litaweza pia kutaka ile habari kwa ukamilifu, ambapo unaona pia mashirika ya kule nje yanaweza pia kukuhusisha, yakaweza yakachukua habari yako iwapo imekuwa na utendeti bora zaidi, wanaweza kuchukua habari yako, lakini inabidi uwe utakuwa
Kwa upande mwingine, endelea.
itabidi mtu awe na mstari wa mbele kuwa kupeana habari katika mitandao ya kijamii.
Kwa upande mwingine, unapozungumzia mataifa ya nje kupokea taarifa zenu na kadhalika, hapa katikati, je, kuna mtu ambaye labda anadhibiti namna ambayo unaweza toa taarifa hizo moja kwa moja zifike kule, na pia uangalie kwamba zimekwenda kulingana na misingi ambayo inahitajika, zimekwenda kulingana na maadili ambayo tulionayo hapa kama nchini Kenya?
Naam, kama ni hapa Kenya, hapa kabla haijafika kule mitandao ya nje,
Naam.
Inabidi tu mtu wewe kama mwanahabari unachukua zile sheria, unafanya kazi kulingana na sheria, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuweza kudhibiti. Wewe ukishapata cheti chako kupitia cha wanahabari, basi wewe umeonekana wewe umezingatiwa kuwa unaweza ile kazi. Kwa hiyo mataifa ya nje yanaweza kuchukua habari yako, na mtu yoyote yule akiona hii habari yako iko na ubora, basi anaweza kuichukua habari ile.
Vyema kabisa. Swali ambalo nitakaloliuliza hivi sasa, na bila shaka nitakuja kuchukua pia maoni yenu, labda nikianza na ndugu yangu hapa Duncan Khaemba, ni kuhusiana na njia ambayo tunayoifuata hivi sasa. Kumbuka bara la Afrika lina maeneo yake, na baadhi ya maeneo, kwa mfano kuna maeneo ya magharibi kule, maeneo ya kaskazini. Upande wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pia kama wanahabari tuna mchango wetu. Hivi sasa kuna kitu kinachozungumziwa barani Afrika na ni ile ruwaza ya mwaka 2063. Kuna maono mengi pale yamewekwa, wanataka kuafikia ifikapo mwaka 2063, na mojawapo ya mambo hayo ni kwamba itakapotimia mwaka ule Afrika nzima hatutokuwa na pasi hizi za usafiri, itakuwa ni moja tu ambayo inayotumika kwa watu wote kutumia. Afrika ya Mashariki tumejaribu kidogo kuleta ile uwiano wa nafasi hii ya kutoa pasi. Kuna masuala ya miundo misingi ambayo imewekwa, kutakuwa na barabara za kutoka hapa hadi sehemu ya kaskazini kule, ama kutoka hapa kuelekea maeneo ya kusini na kadhalika. Ni ipi nafasi ya mwanahabari hapa katika kuhakikisha kwamba ruwaza kama hizi zinaafikiwa kulingana na vile inavyostahili? Sio ruwaza tu zimetengenezwa, zimenawiri, zinaonekana vizuri, lakini kuafikiwa kwenyewe, nafasi ya mwanahabari ni ipi hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kulingana na mida ambayo imewekwa pale?
Nafasi ya mwanahabari ipo, lakini changamoto ni mbili. Manake unaelewa kwamba sawia na jinsi ambavyo tumekuwa na ndoto ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kupata sarafu moja ambayo haijatimika.
Ndio. Ndio.
Kuna sasa ruwaza ambayo ni ya mwaka ambayo inafaa kutimika ya miaka 50 hadi mwaka 2063 iliyoanzishwa na Alamini Zuma alipokuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika.
63.
Lakini sasa changamoto ni swali ambalo utasema fedha, na pia changamoto ya pili ni swala ambalo unaweza kuzungumzia jinsi ambavyo taarifa zinapokelewa. Kuna jambo ambalo katika mwongozo ni kipi ambacho kinatoa taarifa kwa wananchi. Kuna swala ambalo laitwa proximity. Kwa mfano, leo tumeamkia taarifa za kuhuzunisha kuhusu mauaji eneo la Kilingili.
Aha. Ndio.
Taarifa hizo kwa Wakenya zina mshtuko zaidi, lakini ukimweleza, tukiangazia tu Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa raia ambaye yuko jijini Kigali na pengine Kampala ama Dar es Salaam, haelewi, manake umbali ule haumpatii ile ari ama haufanyi aweze kugutuka kwamba jambo mbaya, licha ya kwamba ni taarifa mbovu zaidi. Na ndio maana kwa sasa tumekuwa tunaona makabiliano makali yakiendelea katika eneo la DR Congo, lakini haijakuwa ikiangaziwa vilivyo, manake taarifa hizo bado hatujazipatia sura ambayo kwamba taarifa ni taarifa.
Ndio. Aha.
Bado tuna maeneo kwamba iwapo halifanyiki katika himaya yako, basi halipewi kipaumbele katika taarifa.
Aha. Kipaumbele.
Na ndio maana utapata taarifa kama hizo pengine zitakuja mwisho katika taarifa za kawaida.
Ndio. Aha.
Iwapo ni katika magazeti zitakuwa zimesukumwa mle ndani kule, manake mtu haoni uzito.
Katikati.
Na ndio maana changamoto hamna yote ambaye aliweza kuzungumzia swala la ndoto kutotimia ya kupatikana kwa sarafu moja Jumuiya ya Afrika Mashariki. Je, Jumuiya ya Afrika Mashariki tumefika wapi? Nakumbuka kuna wakati mwenzetu Timothy Otieno alikuwa Dar es Salaam akiwa naye Rajab Hassan, na wakaweza kuwauliza wenyeji iwapo peke yake wanatambua wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na watu hawakuwa na habari. Hata wale ambao wako Arusha ambako ndiko makao makuu hawatambui. Hilo linaelezea nini? Hakuna taarifa ambazo zinapewa kipaumbele. Na changamoto ambayo nilikuwa nasema ya pili ni swala la fedha. Manake pengine ndio mtu aweze kujitoa na aseme kwamba ataweza kukutuma kuelekea kutoka hapa uende jijini Ethiopia, jijini Addis Ababa Ethiopia, ili uweze kupekua pekua ujue malengo ya kuja na riwaza ya miaka 2063 ilikuwa nini.
Addis Ababa. Ndio. 2063.
Utaulizwa, je, umuhimu ule ni upi? Afadhali tukutume jijini Addis au tukutume uende Luanda uweze kuangazia masuala ya bangi, pengine changamoto. Manake Hiyo ndio inaleta changamoto, lakini kwa kweli ni masuala ambayo sawa na vile tulikosa kuangazia umuhimu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndivyo maana inakuwa inasalia tu kuwa ndoto. Hapa nchini Kenya tumekuwa na ruwaza ya mwaka 2030.
Ndio.
Sasa tumebakisha miaka mingapi hivi? 13.
13.
Tumezungumzia wapi? Hatujazungumzia.
Tuseme imebakia miaka 11.
Kwa hivyo kuna hiyo changamoto miaka 11, na tangu izinduliwe mwaka 2008 miaka imesonga, lakini hamna mtu ambaye anaangalia.
Ndio. Ndio, wakati wa Mheshimiwa Rais Kibaki.
Kwa hivyo hizo ndizo changamoto ambazo kidogo zinafanya swala la fedha ama kuweza kuangazia taarifa kama hizo, na pia taarifa hizo kuweza kupewa umuhimu katika mambo ya kila siku.
Aha. Vyema kabisa. Na kupeleka jijini Dar es Salaam pale ambako mwanahabari mwenzangu ambaye ni Rajabu Hassan, na baadaye pia tutasikia hisia kutoka jijini Kampala pale, samahani, kutoka kwa Sam Paul. Je, ni uzito gani unafaa kupewa masuala ya bara la Afrika hususan kwa wanahabari kama sisi ambao tunaofanya maeneo haya ya Afrika Mashariki? Ndiyo tumeingia Kenya, Uganda, Tanzania, kuna pia mpaka Rwanda, kuna Burundi, kuna Sudan ya Kusini na kadhalika. Lakini je, ni umuhimu gani wa taarifa ambao labda unadhani unastahili kupewa hasa kwa masuala ambayo yanahusu bara la Afrika wakati ambapo tuna ruwaza kama hizi ya 2063? Nikianza na Rajab. Rajabu, unanipata? Naam, Rajabu, nakuuliza kuna umuhimu gani unastahili kupewa hususan kwa wanahabari wanaofanya kazi kwa mfano hapo nchini Tanzania? Na naarifiwa niende kwa upande wa Uganda kwanza. Tunaangazia sauti yako Rajabu kidogo, alafu naona ni kama kidogo kumeganda huko upande wa Tanzania. Masuala ya mitandao tena, changamoto ni zile zile tulizonazo Afrika ya Mashariki, hasa barani hapa Afrika. Lakini wacha nikupeleke upande wa Kampala pale, na tunaye ndugu Sam. Kwa upande wenu, labda unadhani kuna umuhimu gani wa kupewa taarifa ambazo zinastahili kupewa kipaumbele wakati ambapo tumetengeneza ruwaza kama hizi ambazo ni zina malengo ya mpaka 2063 kuhakikisha kwamba bara la Afrika linakuwa kitu kimoja? Nafasi yako wewe kama mwanahabari unadhani hapa ni ipi?
Asante sana Manzu. Jambo hilo vyombo vya habari tofauti hapa nchini Uganda vimelizingatia, lakini venye mwenzangu Khaemba alipozungumza ni jambo linalo yani linahusika na umuhimu wa mambo kama hayo. Utapata ya kwamba vyombo vya habari kwanza vitapewa kipao cha mbele, tuseme jambo ambalo limetendeka hapo na hapo. Unajua mambo kama haya ni yani tuseme self initiative, ni ideas ambazo unakaa chini unafikiria leo tufanye nini, leo tufanye nini. Ni vitu kama yani self, yani ni kitu umekaa chini umefikiria, umesema tuseme chombo cha habari kimesema lazima hii week tutakuwa tukizungumzia pengine jambo kama hili, nani atafanya hili, lakini hayo hayatendeki. Unapata ya kwamba pengine kitu kimetokelezea, tumeona pengine mambo ya siasa within ourselves. Kwa mfano, for example, kama sasa kuna vitu nafikiria kuna vitu muhimu sana tuseme kama Afrika Mashariki ambavyo vinaweza jenga huu muungano, lakini kwa sasa tuseme kama hapa Uganda sahi kabisa tumezingatia sana tuseme mambo yenye yanaendelea katika Rwanda, katikati ya Rwanda na Uganda. Sahi kuna vyombo vya habari vimejaa huko, kutoka hapa kuna timu ya wanahabari yani imekambi huko, lakini kukikuwa tu tuseme na jambo lingine, tuseme kama kuna zile yani tuseme kama ministers wamemeet wanazungumzia mambo yenye itatujenga, utapata ya kwamba vyombo vya habari vina yani tuseme cold feet, yani ni kama habari ambayo haiuzi, ni kama habari ambayo haitaendesha yani mjadala wa tuseme chombo cha habari. So kwangu nasema ya kwamba ni kitu ambacho yani lazima tukae chini tufikirie ni nani atajenga tuseme bara la Afrika isipokuwa sisi. Tukirudi nyumbani tuseme the East African Community, ni nani watajenga hii community, nani watajenga haya muungano isipokuwa sisi? So ni mpaka tufike ile place tunasema ya kwamba lazima tuweke space kama tuseme for the first maybe tuseme kama in a week tuseme tukue na story, one of the stories yani kuhusu the East African Community ama kuhusu bara la Afrika. Isipokuwa tutulinde ya kwamba tungoje mpaka ile wakati mambo yatatokezea, kama kuna mzozo mahali, kuna kutosikilizana mahali, tukingoja mpaka huo wakati tutaona ya kwamba yani Zile yani bara zingine za huko nje isipokuwa Afrika watakuwa tu wakituona ya kwamba si ni wale yani tuna delight wakati wa kupigana, kugombana. Hayo ndio mambo sasa watakuwa wakisikia, lakini kuna vitu mingi ambavyo vinatendeka hapa barani Afrika, kuna vitu mingi vinatendeka hapa nchini East African Community, lakini hakuna mtu yeye anavimulikia torch. Ni mpaka tungoje ile wakati tumepata mambo yameenda vibaya, ndio sasa unaona kila chombo cha habari kinatokezea.
Safi kabisa, asante sana Sampol, bakia hapo hapo, lakini bado pia tunaye Terian, upande wako labda hisia zako ni zipi hasa kuhusiana na jinsi ya kuripoti taarifa kwa njia ambayo inakuwa ni ya uharaka zaidi, wakati ambapo unaangazia kama kwa mfano hapa barani Afrika nimetaja zile ruwaza ambao saa hizi ndio inaendelea kufuatiliwa, ni ruwaza ya mwaka 2063, lakini tayari pia Afrika Mashariki ina pia maono yake katika baadhi ya ruwaza ambazo ilizonazo na kadhalika. Je, ni kitu gani hapa kinafaa kupewa kipaumbele hususan katika kuripoti, na tunaporipoti pia yule ambaye yuko mashinani apate taarifa sawa na yule ambaye yuko maeneo ambayo yameendelea zaidi?
Naam, mwanahabari anaweza kuchangia ili kupatia yule mkazi wa mashinani aweze kupata habari zile ambao ni pengine hapa nchini tumeweza sana kuzingatia masuala ya afya, masuala ya barabara, na masuala ya ambayo yanaendelea kuibuka katika ruwaza ya 2030. Manake katika kule nyanjani inabidi sasa mwanahabari atafute njia itakayo ile habari itakayoweza yule mkazi wa kule chini aweze kuipata kwa njia ya sawa. Kwa mfano kama ni habari ambayo imelenga taarifa kubwa nzito ambayo ina tarakili nyingi, kwa hivyo unaweza kuiweka kidogo kidogo ili yule mkazi wa chini aweze kuelewa kuwa hizi takwimu ana yeye zinamsababisha vipi, hizi aweze kuelewa mambo yanavyoendelea humu katika jijini la Nairobi. Tuseme kwa mfano kama ni jijini la Nairobi mambo yameweza kufanya vipi mpaka yeye mkazi wa chini aweze kuelewa. Kama ni takwimu nzito kulingana, pengine ni habari ya mabilioni yamepotea, mkazi inabidi aweze zile habari, pesa zile ziweze kuwekwa kidogo kidogo ili aweze kuelewa hii habari inanihusu mimi vipi. Manake ikiwa kama ni habari tu hivi imewekwa kiholela, hataweza kuelewa kuwa huu ufisadi unaweza mimi unanisababisha vipi, unaharibu maisha yangu kivipi. Kwa hiyo mwanahabari inabidi ajitolee kwa ukakamavu, aweze kuweza habari aiweke kwa umakinifu ili yule mtu wa chini aweze kuelewa. Unaweza kufananisha masuala ya kawaida ndio yule mkazi wa chini aweze kuelewa ni nini unachokiongelea kwanza. Manake hata unaona mataifa ya nje unaweza kuwa na habari ya taifa ya nje, lakini unarudi tena unaweza unaiandika kulingana na yule mkazi wa kule mashinani aweze kuielewa zaidi.
Vyema kabisa. Umetaja maskani ambapo ningependa kuachia swala la ufisadi na namna tunavyoripoti katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, na tutatoa baadhi ya mifano baadaye hapa nchini Kenya namna ambavyo tunavyoripoti, na je, hii taarifa inamfikia yule ambaye aliyekusudiwa kuripotiwa. Na alafu pia kuna swala lingine limetokea hapo, je, tunaripoti kuuza ama tunaripoti kufahamisha? Haya ni mambo mawili ambayo tutakuja kuendelea na pia tutaangazia baadaye. Hii safari yetu inaelekea wapi kama wanahabari, ama hii tasnia tunaipeleka upande gani kwa manufaa ya vizazi vya kesho ambao watakuja na wapate uwanja ambao ulio mzuri tumewaandalia na waendelee kufanya kazi zao. Hali iko vipi katika siku za usoni? Ni kipindi cha Siasa za Kanda, mtazamaji, ukiwa nami Ali Manzu pamoja na wanahabari wenzangu hapa Kenya na pia Uganda kule na hata Tanzania, ambaye anakuja akipotea kwa sababu ya namna ambavyo mitandao kule inavyofanya, ni ile inakuja inapotea, inakuja inapotea, lakini tunamtafuta na tutampata. Tutaendelea na kipindi baada ya mapumziko mafupi. Endelea kuwa nasi.